Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la mwanzo sote kwa pamoja tumshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa neema mbalimbali alizoturuzuku, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtaweza kuzimaliza. Hii ni dhahiri kuwa sote twalijua kwamba neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni lukuki, Waswahili wasema kathiran, nyingi mno. Hivyo sisi kama sisi tunachotakiwa kufanya mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni kumshukuru yeye, na wingi wa shukurani ni kuacha yale aliyokataza na kufuata yale yote aliyotuamrisha. Uchache wa shukurani, sote kwa pamoja tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ama baada ya kuyasema hayo, tuendelea na darasa ambayo juzi tulizungumzia upande mmoja, leo tuendelea upande wa pili. Tulizungumza upande wa kwa mwanaume kuhusiana na mazoezi, kuwa mwanaume mazoezi yana faida gani ndani ya ndoa yake. Tukazungumza tulivyojaliwa kuzungumza na Allah alivyotuafikisha, na leo insha Allahu taala tutarajia kuzungumza tena swala hili la mazoezi kwa upande wa wanawake lina faida gani. Kabla hatujaendelea, tuendelee kuwakumbusha Waislamu kuwa tuna msikiti wetu uliopo Mbagala Maji Matitu, Dar es Salaam. Twahitaji sana michango yenu, bado ungali wa mabati, na kwa sasa tuko mbioni kuanza ujenzi insha Allahu taala. Muda si mrefu tutawaletea maendeleo ya jengo hili insha Allah. Namba zetu ni 0788626263, waweza kupiga, lakini pia waweza kutuma sadaka aliyokujalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa msikiti wetu. Baada ya kuyasema hayo, tuingie kwenye maudhui yetu insha Allahu taala. Watu wengi hususan wa Tanzania, mimi sijafika nchi nyingine hizo. Watu wengi hususan wa Tanzania tumekuwa tukipuuzia sana swala zima la mazoezi. Tumelizungumza upande wa wanaume, tukapata hadithi Mtume sallam, tukapata maneno ya Umar ibn Khattabi alivyosema kumwambia sahaba kuwa kitambi siyo neema, bali kitambi ni nakama, kitambi ni maangamivu. Na kweli Waislamu twaona leo watu wanavyohangaika kuyatoa matumbo, watu wafanya mazoezi, wanywa mpaka madawa, wafanya nini kwa sababu ya kutoa vitambi. Kitambi sio neema, sio neema. Kitambi ni mafuta. Tafsiri ya halisi ya kitambi ni mafuta. Sasa mafuta mwilini hayatakiwi mengi kuzidi hivyo. Kwa hivyo tukaona faida zinazopatikana kwa mwanaume. Leo insha Allahu taala tuingie kwa upande wa wanawake. Wanawake wengi wamefikia hatua wasema, ah, mimi bwana kazi nazifanya zenyewe ni mazoezi. Kuna tofauti ya kazi na mazoezi, dada yangu, mama yangu, mdogo wangu unaonisikiliza. Kuna tofauti ya kazi na mazoezi. Mazoezi ni kitu kinachopangiliwa ratiba na chafanywa kwa idadi, kwa muda maalumu, kwa kiwango maalumu. Mazoezi husaidia sana ndani ya ndoa zetu. Wanawake wengi wamekuwa ni walizi, ni wenye kulia kuhusiana, yani muda wote nimechoka, yani sijielewi, niko hoi, nimechoka, yani kazi ndogo nimechoka. Miili yenu ipo tu, kazi yenu ni kula na kunywa, hamtoki jasho mara nyingi, hamuichangamshi miili yenu. Mwanamke hataki kufanya mazoezi makali ya kupitiliza mpaka mishipa misuli kukakamala. Mazoezi ya kawaida, moyo wako, damu yako izunguke vizuri. Ukifanya mazoezi unapushi mwili, unapata moto. Mwili ukipata moto, mafuta yanayayuka, moyo wako unakuwa safi, mwili wako unakuwa uko vizuri, huna mapresha, huna manini, masukari na kadhalika, yanakupitia mbali kwa uwezo wa Allah.
Kwa hiyo kuna maradhi mengine sisi tuyatengezea mazingira yenyewe yaje. Kama wamama ndo mmezidi kulalamika kuchoka. Yaani kama utafanya mazoezi mwili wako unakuwa uko safi, lakini kubwa zaidi mwanamama ukifanya mazoezi, wallahi nakwambia unakuwa mwepesi kwa mumeo. Pale mumeo anapokuhitaji unakuwa ni mwepesi, waweza kufanya chochote ambacho anakihitaji wewe ufanye. Lakini kuna mwingine, kuna mikao akikaa inafikia hatua anasema nimechoka, yani naumia, nimechoka, si nyonga zinafanyaje? Hili nalo ni tatizo. Kwa hiyo unapofanya mazoezi mwili wako utakuwa vizuri. Ukishakuwa vizuri mwili wako utamudu mumeo vizuri. Inakuwa ni starehe, wewe uko sawa na yeye yuko sawa, basi barabara kabisa. Lakini ukiwa tu mama umekaa tu minyama mnene mpaka unakera sasa. Unene mwingine unakera jamani. Na wengine ni kuachia. Of course wapo watu ambao wana mili ya asili, hata umweke kwenye shida, hata ufanye nini, umpe jembe kalime, still bado atabaki kuwa na mwili wake wa asili. Lakini kuna mili mingine ni ya kutengenezwa, mavyakula yasiyo na mpangilio, mafuta, kula mafuta, mafuta, mavitu ya mafuta, mwili unajaa, moyo ukiona wanenepa na moyo wako ujue wenyewe wazungukwa na mafuta, kama vile wanavyomla kuku. Ukimla kuku alionona vizuri, moyo wake wa ukutaje una mafuta mengi, utumbo wake una mafuta, na wewe kadhalika. Mwisho wa siku wakuta mishipa yako ya damu inafunga mafuta, damu haitembei vizuri. Lakini unapofanya mazoezi mwili ukipata moto, unapofanya mazoezi mwili wako unapata moto, mwili ukipata moto mafuta yatayayuka. Mafuta yakiyayuka, mzunguko wa damu utakuwa mzuri. Mzunguko wa damu ukiwa mzuri unakuwa na faida. Mwanamke una uwezo wa kumridhisha mumeo kadiri atakavyotaka, kwa sababu moyo wako haupigi haraka haraka hivi, yani unakuwa uko vizuri, mzunguko wa damu uko sawa. Nafikiri madaktari wana maelezo yaliyokuwa mazuri zaidi. Mimi nazungumza faida zinazopatikanwa kuhusiana na mazoezi walau kwa uchache. Wamama msikae, jitengenezee mazingira hata ya kuruka kamba. Kwa siku ruka kamba zako 20, 30, 40, 50. Ukianza hapo 10, kesho ongeza 12, kesho kutwa ongeza 15, kesho kutwa sogeza wafika 20, kesho kutwa sogea kidogo wafika 22, kesho kutwa 27, kesho mpaka utakuwa na uwezo kuruka kamba 100 bila kusimama yani. Tayari hayo ni mazoezi tosha. Ukiruka kamba ile mwili wako utahiti. Ukihiti mwili mafuta unayachoma mwilini, mafuta yanayayuka, utatoka jasho, utakuwa uko katika hali nzuri. Hata kamba tu ruka. Wakati una jump unaruka kamba hivi, kila kitu kinasheki, mwili wako wote utasheki, misuli hii ya miguu itasheki, nyonga zitasheki, hizi magoti yani viungo vyako vyote vitakaa sawa kwa kupitia kamba tu. Kama utajaliwa fanya hilo, litakuwa ni sahali kwako, mwili wako utakuwa uko vizuri. Waislamu na wahusia, wamama na wahusia sana, mfanye mazoezi. Mazoezi yana faida nyingi. Usiseme kazi ni mazoezi, kazi ni kazi na mazoezi ni mazoezi. Haya ni matatizo. Wanawake mmekuwa wazito, hatimaye sasa waume zenu watoka, wafika sehemu huko wakutana na watu hawachoki hao bwana. Humsikie kwambia mguu huu umeikaa vibaya, humsikie akikwambia nyonga imepinda, hakuna. Safari ikianza imeanza, haina non-stop hiyo. Sasa wewe mguu umekaa, mguu, hisia za mtu unazipoteza. Wale watu wale wamejiandaa kwa ajili ya waume zenu. Sasa wewe endelea kukaa nyumbani, kula ugali wako, kula ubobo wako, kula samaki wako, kula nyama zako, kaa tu hivi, kuwa nenepa tu kama kifaru, nenepa tu, nenepa tu, nenepa tu, alafu mambo ya mengine ya muhimu kule ndani ya kushinde, utasaidiwa. Wapo watu kazi yao ni kusubiria waume za watu, na akijua kama ni mwanaume watu umeumia dada, utamsikia redioni huyo. We cheka tu, lakini utamsikia redioni huyo. Utamuona akija kulala tu hapo. Penginepo pia akaanza kupunguza muda wa kuchelewa kurudi nyumbani kwa sababu ya uzito aliokuwa nao. Haya masala jamani ni kustiriana. Wewe umstiri mumeo na mumeo akustiri wewe. Insha Allahu Taala taendelea kukumbushana kadiri tulivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha muhimu tuombeane dua, lakini pia usisahau kushare, comment, ulike na usubscribe ukurasa wetu huu, tuweze kusapotiana kwa hili na lile. Tunapoona mnaangalia, basi na sisi tupata moyo wa kuzidi kuleta hizi darasa walau kwa uchache uchache, kutokana na hali tulizokuwa nazo, uvivu na nini.
Twaleta madarasa mafupi mafupi, dakika 10 10 tu, 8 7 10 8 7, ili mradi sote tupate kidogo, ndoa zetu zipate kudumu. Inshallah tuendelee kusubiria darasa, ziko nyingi mno. Ndoa ina sekta nyingi, ndoa ina sehemu nyingi sana, tutazungumza insha Allahu taala kwa kupitia haya mawaidha ya kidogo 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 kidogo, insha Allah ndoa zetu mpaka peponi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.